Mtazamaji, kwa kweli kumekuwa na hali ya sintofahamu katika nchi yetu kuhusu hali joto, yani ukipenda temperature. Na leo nimebahatika kugongana na kijana mmoja ana kwa ana ambaye ana uwezo wa kupima temperature bila kutumia thermometer.
What?
Leo tunamhoji na tunataka kujua ana yepi ya kusema. Karibu kwa mahojiano. Habari kijana.
Salama sana.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu katika nchi yetu. Temperature inapanda inashuka, yani hali joto. Lakini nimekuja kugundua kwamba una uwezo wa kupima hali joto bila kutumia kifaa ambacho kinatumika, yani thermometer. Una yepi ya kutuambia?
Wewe si unajua thermometer?
Ndio, najua thermometer.
Thermometer inatumikaga kupima hali joto, yani temperature, si ndio?
Ndio.
Sasa juu inatumika kunini temperature. Thermometer inaundiwa kitu inaitwa mercury ndani. Si unajua mercury?
Ndio, najua mercury.
Sasa hiyo mercury wakati inatumika kuunda thermometer, hiyo ndio ina determine ujoto wa nini? Inajua kudetermine joto. Na unajua sisi tumekula mercury. Kama wewe hujakula mercury, sauri yako. Sisi tumekulia mercury kwa sukari.
Okay.
Na ndani ya hiyo mercury, hiyo mercury ndio inafanya sisi tunakuwa tunajilinganisha na thermometer sisi wenyewe. Sisi ni thermometer. Kama umekula mercury wewe ni thermometer.
Okay.
Sasa mimi hata najua saa hii iko 55 degrees Celsius. Hiyo ndio najua.
Iko 55.
Iko 55.
Okay, nimeshukuru sana.
Yeah.
Nimeshukuru. Mtazamaji wangu, kwa kweli tumeweza kupata mahojiano hayo na kijana huyu anajilinganisha na thermometer. Kwa sababu gani? Kwa sababu thermometer, ametuambia thermometer inatumika kupima hali joto na thermometer yenyewe iko na mercury ndani. Anajilinganisha na thermometer kwa sababu yeye amekula sukari ambayo iko na mercury kwa wingi. Sasa kulingana na hiyo hali inamuwezesha kupima hali joto kama thermometer. Nimeshukuru sana, asanteni. Karibu kwa mahojiano yetu ambayo yanafata kesho kutwa. Karibu sana.